Huyo alikuwa hoka, anabeba anauza hizo nini, dawa ya panya, dawa ya mende, dawa ya mapenzi.
Na mimi Nuru Okanga nimewachwa kwa mikono mbaya. So mimi kama Nuru Okanga nitaendelea kuongea.
Yaani wenzako wanapelekwa ukweni kutambulishwa. Jamani, huyu ni mke wangu mpendwa. Wanasubiri kutambulishwa. Wewe unasubiri utumie location uende.
Kithure Kindiki, mtu ambaye amesomea law, ako na PhD.
Baba, umekula mali mbaya. Ungekufa sahi baba. Baba, ungekufa sahi.
So mu maintain amani, peace kwa baba, msifuruge matanga ya baba Raila Odinga.
Makofi.
Huyo alikuwa hoka, anabeba anauza hizo nini, dawa ya panya, dawa ya mende, dawa ya mapenzi.
Na mimi Nuru Okanga nimewachwa kwa mikono mbaya. So mimi kama Nuru Okanga nitaendelea kuongea. Na Wakenya, ile siku mnasikia nimeenda pap, within 72 hours wenye baba aliandika kwa willing yake, pia mimi nikuwe ninamfuata haraka haraka, sababu Kenya sasa hatujui tuko wapi. So ninaomba tu msimame na hii flag yetu ya Kenya. Uhuru Kenyatta amesema baba alikuwa anapenda kutetea justice. Hii flag yetu ya Kenya watu walimwaga damu. Hii flag yetu watu walimwaga damu. Naona venye iko. Watu walimwaga damu kabisa. Naona watu walimwaga damu. Hii flag kabisa ndio hii. Tutetee hii flag na tutetee uongozi mbaya. Vijana tusiogope, kwa sababu baba angeogopa hatungepata democracy. Tulipata democracy kwa sababu ya baba kutoka nje na kuongea. So mu maintain amani, peace kwa baba, msifuruge matanga ya baba Raila Odinga.
Makofi.
Habari wa Kenya, habari za muda huu. Nilikuwa sijapata taarifa zaidi. Nilipoisikia taarifa nimeshtuka sana, lakini pia nimehuzunika.
Kithure Kindiki, mtu ambaye amesomea law, ako na PhD, anatumwa kama mtu mjinga kutembea na 64 shillings kugawagawa, akiongea soprano. Mtu ambaye amesoma ako na PhD kugawagawa 64 shillings, kuweka watu wakae kwa mahema the whole day, alafu unagawa 64 shillings. Na mnaona president wetu anatuchukua kama wajinga kabisa, mpaka anaenda ku launch World Beast Migration.
African countries with the highest number of single people. In these countries I'm about to mention, people are no longer getting married. People are no longer marrying each other, but they are sleeping with each other. Just give me oh, eh, give me oh, eh, give me oh. Number one, Nigeria. People are no longer getting married in Nigeria. The number of single people in Nigeria is now SS. Everybody is single. What is reigning now in Nigeria is hookup, OS, runs girl. If you are not doing locally, you are doing internationally. Number two, Kenya. I don't know why Kenyans don't like getting married. I don't know why. Kenyans love enjoying life. They like to live life. The number of single people now in Kenya is alarming. Everybody in Kenya now is single. Both the ones that are married, they are single. Number three, South Africa. South Africans don't want to get married. In South Africa, is Opue everywhere. Opue, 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 Opue. People are no longer getting married in South Africa. Opue. Number four, Tanzania. The number of single people in Tanzania is alarming because everywhere you look is nyash. Look right, nyash. Left, nyash. Front, nyash. Back, nyash. Everywhere is nyash, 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 nyash. Hi, me nyash. This life, no balance. Number five, Uganda. Uganda, reduce your bride price. The bride price that men are paying in Uganda is too much. That is why a lot of women are single. How can you say I should bring 12 cow for one woman?
12 cow for one nyash.
What are you saying?
12 cow.
What are you saying?
Hi. We shall see.
Sasa kama mapenzi yalimtesa Samsoni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu Samsoni, sembuse wewe maskini mpolipoli, verification material, comparison material, infrastructure, good empowerment. Wewe yasikutese, who are you? Mapenzi yamemtesa Samsoni mwana wa Mungu. Hivi si unaelewa? Mwana wa Mungu mpaka yakamuua mapenzi. Sembuse wewe maskini, verification material yasikutese, who are you? Huyu vipi bwana huyu? Hey! Yaani wenzako wanapelekwa ukweni kutambulishwa. Jamani, huyu ni mke wangu mpendwa. Wanasubiri kutambulishwa. Wewe unasubiri utumiwe location uende huko guest sijui wapi ukanyanduliwa mnyandulisho mnyandulio. Wewe mwizi wewe. Jiongeze, janjaruka. Na wewe pelekwa ukweni sasa. Usikae kutumia tu hapo direction. Kuna muda hata nauli ya kurudia huna. Unaenda tu unanyeshewa na mvua, unapeleka uende huko kanyanduliwe mnyandulisho. Mwizi wewe, pelekwa ukweni.
This life, no balance. Ladies and gentlemen, the father of Kenyan democracy has passed on. The father of Kenyan democracy has passed on. A man who fought against one-party dictatorship in Kenya. A man who fought for multi-party elections in Kenya. A man who fought for accountability in governance. A man whose passion and goal was to elevate Kenya and his people. He has finally passed on today. Rest in peace, Baba Raila Odinga. Ladies and gentlemen, as I'm talking to you now, Kenyans are mourning, Kenyans are wailing, Kenyans are crying. This is why it is good to be a good leader. It is good to be good. So that when you die, people will celebrate, people will mourn you, people will cry. This man is a good man. It is good to be good. When you're a bad leader, if you die, people will celebrate. What lives on as a leader is your impact in the society, what you did for the people, how you fought for the people. Nobody is counting how many cars you had as a leader. If you're a bad leader, nobody is going to celebrate you. Nobody is going to mourn you. People will celebrate that you died. Rest in peace to a man who knows what leadership is. A man whose goal is not to come and lead, but to serve. Because leadership is all about serving. Rest in peace, Baba Raila Odinga.
Baba, baba amuka. Baba, tunakuhitaji. Baba, umekula mali mbaya. Ungekufa sahi baba. Baba ungekufa sahi. Baba ungekufa sahi bado. Baba tumetegwa. Sana sana sisi Wajaluo. Tumetegwa zaidi. Tuko mahali pabaya. Ni baba alikuwa ametubeba hivi kama mayai. Walai, mahali penye baba ameenda, Mungu hata wewe umejua umechukua wrong person. Au ungechukua baba. Mahali tunaelekea saa hii, mahali tunaelekea saa hii, tuko nyuma ya Ruto kama bakteria, kama umeme, kama upete, kama kalabili. Ruto atakula, wacha kunisikasika. Wewe ni mtu wa simu, wacha kunisikasika. Unajua huyu jamaa amenikuna kuna kizungu mara tatu. Nikuna tena kupiga kofi. Wacha kunisikasika. Asikasika wasichana wako hapa kwa bunge wengi, mpaka kina mama uji.
Yaani wenzako wanapelekwa ukweni kutambulishwa. Jamani, huyu ni mke wangu mpendwa. Wanasubiri kutambulishwa. Wewe unasubiri utumiwe location uende huko guest sijui wapi ukanyanduliwa mnyandulisho mnyandulio. Wewe mwizi wewe. Jiongeze, janjaruka. Na wewe pelekwa ukweni sasa. Usikae kutumia tu hapo direction. Kuna muda hata nauli ya kurudia huna. Unaenda tu unanyeshewa na mvua, unapeleka uende huko kanyanduliwe mnyandulisho. Mwizi wewe, pelekwa ukweni. Niaje bwana.